Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Jambo la wivu ndio linawaumiza wengi katika wanawake wanaoingia katika ndoa ya zaidi ya mmoja. Hili jambo la wivu hili limewaharibia wengi sana nyumba zao. Ule wivu ni kitu cha kawaida, ameumbwa nacho mwanamke, lakini ni lazima ule wivu uwekwe katika mipaka ya kisheria, usipite mipaka. Kuna wanawake sasa hivi wana wivu wa kijinga kiasi cha kuwa mwanamke aweza kujiua kwa sababu ya wivu. Salala, wafaidika nini uenda kujiua kwa sababu ya mtu mwingine? Maisha yako wewe, yani wewe enda kujiua tu kwa sababu ya mumewe. Ah, wewe si una kazi wewe. Na wengine wakishasikia mumewe kaoa, basi utakoma hiyo nyumba. Mwanzo nyumba kama kuna TV pale yaanziwa na bakora ile na nunuliwa yeye chini. Akija yule bwana akifika nyumbani, akifungua mlango aikuta nyumba iko kichwa chini maguu juu, kunani na bado. Mmoja anaeleza kisa cha ajabu sana. Jamaa mvunjiwa kila kitu, gari liko nje. Bahati mmoja akajua gari litafuata, akaenda kaiba ufunguo mmoja mtu wa nyumbani akakimbia na lile gari. Naam, yule mwanamke alipomaliza kila kitu jikoni wapi, akatoka nje alitafuta gari aliko linsalimika, maana lingekula bakora kwenye vioo vote likavundwa. Huku nkupita mipaka. Ni kweli, lakini huku nkupita mipaka. Sheikh Badr Al-Anazi hafidhahullah, yeye yuko kwenye qadha kule mamlaka na yuadili sana na hii mambo ya ndoa. Anaeleza kisa, asema siku moja kuna bwana mmoja, siuelezi kwa kirefu, kwa kifupi. Almuhimu alikuwa mpelekwa kazi mahali ni mbali na mji wake. Mke wake alikuwa mjamzito, kamwacha mke wake kule ajifungue. Sasa ile miezi yote ile mke wake kule paka ajifungue, mpaka yule mtoto ashikane ndo amlete huku. Karibu mwaka amekaa kule hana mke. Jamaa akamwambia, wewe utaishi vipi hivi? Ungeoa, manake uko mji wa mbali huko na uko peke yako. Sasa jamaa akasema kweli, wacha nioe. Kaoa. Bas akakaa mpaka mke wake akajifungua. Ni sasa iwamleta yule mke mwingine wa kwanza huku pia. Sema kenda akamchukua yule mke njiani waja naye, lakini sasa Sheikh asema tamin limlaumu, Allah yahdik, hata kumwambia mke wake kuwa na mke mwingine kule ndani ya gari wakiwa safarini. Si usubiri mfike njiani, apeleka ya fulani, ha tarani nazawajt, ha njiani mwambia mke wake, mimi wajua bwana nilioa kwa sababu siwezi kuishi mwaka mzima hivi bila mke, ni hatari, fitna. Asema yule mtoto alikuwa anambeba mchanga, mwanzo amemtupa kwenye ile dashboard ile, kisha akafungua mlango na gari iko spidi, akaruka nje. Akiruka yule bwana pia akili zake hajui ashike msukani, hajui amshike mkewe amzuie asianguke chini, ndio ashatoka. Basi patapata gari likazunguka hivi, mtoto hajulikani yuko wapi, amtafuta mtoto, mara mkuta mtoto yuko nje ya gari chini, salama salmini. Mke akimtafuta amuoni, ampanda mkoko wa spaki ule, mkoko wa electricity ule mpaka juu kama mnazi ule, ampanda shika juu hivi. Ankuwa msela ghafla, ampanda mpaka juu, amwambia sishuki mpaka unipe talaka. Wallahi alazim, tukia sishuki mimi mpaka umpe talaka. Ya fulan khafillah ittaqillah fi nafsik inzili. Jamaa Msaudi bwana piga kelele, wapi? Shuka basi, basi shuka, aski. Na walikuwa hawakwenda mbali sana na mji. Wankuja askari wafikirie yule bwana amemuiba mwanamke ataka kumbaka, kumbe mke wangu. Mke wangu bwana. Akaja pale, bwana mke wangu. Wale askari anambia wewe wafanya nini? Aambia kaeni huko huko, mke wangu huyo. Niacha tu. Kunani? Ase wacheni tu. Ikabidi aitwe kakake aje pale. Safari akaja paka pale. Kisha mwambia kakake, mwambie aseme ninakutaliki ndo nitashuka. Mpaka yule bwana haya nishakuata. Nishakuata, ndo akashuka. Akaingia gari kwa ndugu yake, akamwambia amwache ende, mimi nenda zangu. Sasa ile swali amejuaje Sheikh Badr huyu bwana amekuja kuuliza kwa ifta, je, kuna ndoa hapo ama talaka ishapita? So talaka haijapita, sababu talaka ya kulazimishwa. Asiposema ashuki. Hivyo anasema tu ili ashuke. Wewe hii si talaka. Kiufupi huwa kuna kama kichaa fulani hivi huwa cha wapata. Sasa wewe usishangae, haswa nyinyi watoto wa kiume, kama una babako kaongeza babakora, wewe tulia tu. Manake mambo ya kawaida haya. Wewe usiingilie, nyamaza tu wewe. Jifanye ukuona. Na ukisikia kelele wewe toka. Usiingilie mambo ya wazee. Wengine wacheka washaona baba zao kitandikwa hapa. Wafurahi ona. في شرح مشكل الآثار بسند صحيح على شرط البخاري عن عمر ابن أبي سلمة رضي الله عنه قال إن أم سلمة لما انقضت عدتها. عمر aeleza tukio la mama yake mzazi kwa Umm Salama alipomaliza eda yake, arsala ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhatabaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana Aposewe, akapeleka uposi kwa Ummu Salama. Na hapa tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka uposi kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, pamoja na kuwa alikuwa na wake zake. Hakuna mtu aliyesema kuwa Ummu Salama kukubalia kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuvunja nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile lugha za Waswahili huku kwetu, za Kiswahili huku kwetu, mwanamke akikubali kuolewa mke wa pili au watatu, wasema yule anakwenda kuvunja nyumba ya watu. Hebu hizi lugha wacheni, fanyeni adabu na sheria ya Allah. Fanyeni adabu na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama mtu ana hasira kwa kuwa kaongezewa mwenzake, lakini chungeni ndimi zenu. Hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mjifunge katika hii mipaka. Ni makosa, ni makosa, ni makosa kusema maneno hayo, mpaka imefikia hali yule mwanamke anayeolewa kama mke wa pili au watatu ahisi kuwa mimi namfanyia khiana yule mwanamke mwenzangu. Wewe hujafanya khiana. Usiseme kuwa yule ni mume wa mtu mpaka akamilishe wake wanne ndo mume wa watu, na hivyo ndiyo sawa. Ama mtu ana mke mmoja na wake wawili, si mume wa watu, bado ana nafasi ya kuongeza watatu na wanne. Wakishakamilika wanne, sasa sema usimkaribie bwana mume wa watu, ni kweli, sababu hana nafasi tena. Sasa yule mume wa watu, lakini mume wa mtu bwana, mume wa mtu gani? Si mamake yule, na sheria imemruhusu. Sasa hii lugha hii ya huku kwetu huku ya Kiswahili kusema kuwa ankubali kuolewa, mvunda nyumba ya mwenzake, mvunda nyumba ya nani? Hajashika nyundo wala sururu, ankubali kuolewa kisheria, si basi tu. Ni kweli yaweza kuwa wivu wa yule mwanamke, lakini usipite mipaka ukawa utaitusi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala bila wewe kujijua.